Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
El Shaddai, Mungu mwenye nguvu zote. Yeye ndiye mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Tatizo lako si dogo sana kiasi kwamba Mungu hataki kulishughulikia, na tatizo lako si kubwa sana kiasi kwamba Mungu hawezi kulitatua. Hakuna kitu kikubwa sana. Na habari njema ni kwamba Mungu si mwenye nguvu tu, bali pia sisi tunaweza kuwa na nguvu hizo. Unaona, niliketi kanisani kwa miaka mingi na nilisikia kwamba Mungu ana nguvu, lakini hakuna mtu aliniambia kwamba Mungu anataka kunigawia nguvu hizo. Kwamba katika Luka 10:19 alisema, tazama nimewapa amri. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Pengine unasema, hebu ngoja kidogo, kuna vitu ambavyo vimenidhuru, lakini hakuna kitu kinachoweza kukuletea madhara yanayodumu milele ikiwa utaweka macho yako kwa Mungu. Shetani anaweza kukukabili kwa njia moja, lakini itambidi atoroke mbele yetu kwa njia nyingi. Na nitachukua hatua hapa na nipeleke jambo hili mbali zaidi. Wikendi hii nilikuwa nafikiria, si wikendi hii bali ni kabla nije hapa, nilikuwa nafikiria, unajua, kimoja chapo cha vitu vikuu ambavyo vinawakabili watu maishani ni kifo. Na je, nikifariki? Je, nikifariki? Na unajua nilifikiria nini? Tunapaswa kuwa na mtazamo wa uzima wa milele zaidi. Tunahitaji kuwa, hatuzungumzi kuhusu uzima wa milele kama walivyofanya mitume wa kanisa la hapo mwanzoni. Yaani mtu anakubali kuingia ndani ya pango la simba kwa sababu anaamini kwa dhati kwamba akiondoka duniani atakuwa katika uwepo wa Mungu. Basi kifo si tukio baya zaidi linaloweza kumfika mtu. Ndiyo, sisi sote tunataka kuishi kwa muda mrefu iwezekanavyo, lakini kifo sio tukio baya zaidi maishani kwa sababu Biblia inasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Na unajua nina maoni gani? Kile tunachopaswa kuogopa zaidi kuliko kifo ni hali ya kutokuwa imara na kuwa na msimamo thabiti mpaka wakati wetu wa kufariki ufike. Tunahitaji kuhakikisha kwamba tunakufa ndani ya Kristo ili tupate ushindi. Sijali ni kitu kipi kingine kinaendelea. Kwa sababu mtu yeyote hata kama ataishi miaka 100, hiyo si kitu ikilinganishwa na uzima wa milele. Tutaishi kwa muda mrefu sana sana. Yesu alisema, naenda kuwatayarishieni mahali. Anajenga nyumba yako sasa hivi. Amen. Kwa hivyo naona kutakuwa na mafundisho hapa kuhusu uzima wa milele. Nafikiri tunahitaji kuzungumza zaidi kuhusu jambo hilo. Sisemi tuzingatie mambo ya mbinguni sana kiasi cha kutokuwa na manufaa hapa duniani, lakini pia hatupaswi kuzingatia mambo ya dunia kana kwamba hayo tu ndiyo tulionayo na tuogope kuondoka hapa. Si mnakubaliana nami kwamba huwa tunatilia mkazo sana kile tulicho nacho hapa wakati huu? Mungu, lazima utatue hii na nishati niwe na hiki. Mungu, siwezi kustahimili haya usipoyatatua. Sijui ni nini kitatendeka nisipopata kitu hiki. Oh. Sijapata ushindi wangu. Unajua, hukunipa kile nilichokuwa nataka. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anaposema hakuna madhara ya kudumu yatakayokufika, na kuambia hapo tayari tuna ushindi. Sisi ni zaidi ya washindi, kwa sababu tutakapoondoka hapa na tuingie mbinguni, tutakuwa tumeingia katika uzima wa milele. Kwa hivyo nimeamua kwamba lengo langu halitakuwa kupata kila kitu ninachotaka nikiwa hapa, hata kama nataka kuishi maisha mazuri. Lengo langu litakuwa kuondoka hapa nikiwa bado ndani ya Kristo, nikiwa sijakubali kitu chochote kiondoe imani yangu, na niwe nampenda Mungu kwa moyo wangu wote. Na nawaambia, shetani ataghadhabishwa sana, kwa sababu punde unapovuka ule upande mwingine hataweza kukushambulia tena. Hatupaswi kushindwa na adui zetu. Mungu ametupatia uwezo. Tunahitaji kujua mengi zaidi kuhusu sisi ni kina nani katika Kristo. Katika Waefeso 1:17, 18 na 19, Paulo aliombea kanisa na alisema, naomba kwamba mpate ufunuo katika kumjua Mungu macho yenu yatiwe nuru katika kujua siri na mambo yaliyofichika kumhusu Mungu. Na alisema naomba mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo. Basi alikuwa anasema nataka mjue Mungu na nataka mjue nyinyi kina nani katika Mungu. Mumjue Mungu na mjue nyinyi ni kina nani katika Mungu. Mjue urithi wenu jinsi ulivyo. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Kila kitu alichopokea kutoka kwa Baba kupitia maisha yake ya utiifu, nasi pia tunakipokea. Ni kama vile unaweza kwenda na ununue programu mpya ya tarakilishi yako, nasi pia tunapokea kutoka kwake kwa imani. Unanunua programu ya tarakilishi yako, unaiweka ndani kwa imani, kisha unatarajia kila kitu kitafanya kazi vizuri. Basi Mungu ametupatia vitu kupitia Kristo, na nataka tuamini ametupatia vitu hivyo, tuvithamini na tushukuru kwa ajili ya vitu hivyo, na tuvitumie hapa duniani kwa lengo la kupanua ufalme wake. Hebu tuangazie maandiko matatu yanayozungumza kuhusu nguvu yetu. Yohana wa kwanza 4:4. Nanyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi tayari mumewashinda wale wapingao Kristo, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Semeni, yule aliye mkuu anaishi ndani yangu. Wakolosai 2:15. Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo wa Yesu Kristo. Basi Mungu alimpokonya shetani silaha zake. Alichukua silaha kutoka kwa enzi na mamlaka. Shetani ni adui aliyeshindwa. Lakini ikiwa hatujui sisi ni akina nani katika Kristo, atatudanganya na kutuambia kwamba ana nguvu nyingi zaidi kutushinda. Kila mtu aseme Kristo anaishi ndani yangu. Kisha ya mwisho, Yohana wa kwanza 3:8. Lakini atendaye dhambi ni wa Ibilisi, tabia zake zinatokana na Shetani, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi na amevunja sheria ya Mungu tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje, aziharibu kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje na aziharibu kazi za Ibilisi. Kila mtu aseme shetani ni adui aliyeshindwa. Sasa unajua sisi ni wadhaifu, na ikiwa wewe si mdhaifu, basi kuwa mdhaifu, kwa sababu watu ambao wanajiona wana nguvu hawawezi kupata msaada kutoka kwa Mungu. Naweza kusimama hapa leo na niwaambie kwamba nina nguvu na nahisi nina ujasiri kama simba wakati huu, lakini ni nguvu ya Mungu na ujasiri wa Mungu, si wangu, kwa sababu sina chochote ila kile nilicho nacho ndani yake. Hatuwezi kamwe kuwa na nguvu ndani yake mpaka tuwe wadhaifu kwanza. Wakorintho wa pili 3:5, Mtume Paulo alijua vyema kwamba kile ninachosema ni kweli. Alisema si kwamba twatosha, tumehitimu na tuna uwezo sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Basi Paulo alikuwa anasema kitu cha pekee kinachoniwezesha kufanya kazi hii, kitu cha pekee kinachokuwezesha kusalia katika ndoa yenye matatizo ni kwa sababu unaamini kwamba Mungu amekuambia ukivumilia, pengine unaweza kuwa mfano mwema na ulete mabadiliko katika maisha ya mtu. Kitu cha pekee kilichomfanya Dave avumilie kuishi nami miaka kadhaa ya kwanza tulipofunga ndoa na akaendelea kunipenda bila masharti, si kwa ajili ya uwezo wake mkubwa, bali ilikuwa ni nguvu ya Mungu ndani yake. Hicho ndicho kitu cha pekee kinachokuwezesha kulea watoto kadhaa na uishi katika dunia tunayoishi wakati huu, na pengine unalea watoto peke yako na inakubidi ufanye kila kitu peke yako. Si uwezo wako, na unasema ukweli unaposema siwezi kufanya jambo hili. Unasema ukweli kabisa unaposema jambo hili siliwezi, ni gumu sana kwangu. Lakini unahitaji kufuatia usemi huo kwa haraka kwa kusema lakini Mungu yu pamoja nami na anaweza kulifanya kupitia kwangu. Unajua, hadithi ya Samsoni ni hadithi ya kusisimua sana.
Samsoni alikuwa mnadhiri, alikula kiapo cha kuwa mnadhiri na Mungu akamfanya awe na nguvu sana. Lakini ilikuwa ni uhusiano wake wa karibu na Mungu ndio ulidumisha nguvu yake. Leo hii watu wanajitenganisha na Mungu na wanaacha nguvu zao ziishe kabisa, kisha wanaanza kushangaa ni kwa nini mambo hayaendi vizuri maishani mwao. Acheni niwaambie kitu, ni sharti usalie katika hali ya kuunganishwa na chanzo cha nguvu. Umetenganishwa na chanzo cha nguvu kwa muda gani? Ni wakati wako wa kuunganishwa tena na uhakikishe unasalia katika hali hiyo. Basi Samsoni alianza kujihusisha na mwanamke mmoja na akawa na uhusiano naye, na lengo la mwanamke huyo lilikuwa ni kumdanganya. Hakuwa mzuri toka mwanzoni. Lengo lake lilikuwa kujua siri ya nguvu zake. Unajua, siri ya nguvu yetu ni Mungu, na siri ya nguvu ya Samsoni ilikuwa ni Mungu. Lakini Mungu alikuwa amemwambia kwamba alimradi aache nywele zake zikue na asizikate atakuwa na nguvu, na hiyo ilikuwa ni siri kati yake na Mungu. Na unajua, huenda kuna vitu ambavyo unahisi kana kwamba Mungu amekwambia ufanye, na ukifanya vitu hivyo basi mambo yatakuendea shwari kabisa. Unajua, kila kitu, kila baraka maishani mwetu inatujia kwa neema, lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu kamwe hata kwambia ufanye kitu chochote au hata kutaka uwajibikie kitu chochote. Unajua, kimoja chapo cha vitu ambavyo najua ni kweli ni kitu ambacho Mungu ameninenea toka hapo mwanzoni katika huduma yangu ni kwamba siwezi kugombana na mume wangu nyumbani kisha nije hapa madhabahuni na nitarajie nitakuwa na nguvu. Haiwezekani. Basi eti kwa sababu nimefanikiwa kwa muda, sasa naanza kufikiria kwamba si lazima nizingatie jambo hilo, na pengine naweza kuamka nikiwa na hisia mbaya na niwe mjeuri, na pengine Dave, siwezi kufikiria kwamba Dave ameamka na hisia mbaya, lakini tuseme tu imekuwa hivyo. Tuseme tu mimi na Dave tumegombana vibaya sana leo asubuhi, na unajua ukweli ni kwamba haijalishi makosa ni ya nani, haijalishi kabisa makosa ni ya nani. Kitu cha muhimu ni nani atakuwa wa kwanza kujaribu kuleta hali ya amani. Hamjapokea vizuri, sio? Aha, nina kazi nyingi zaidi ya kufanya hapa kuliko jinsi nilivyofikiria. Basi hebu tuseme tu makosa ni ya Dave. Hebu tuseme tu aliamka akiwa na hisia mbaya na makosa ni yake, sawa? Leo hakusema hii asubuhi ni maridadi sana. Basi tuseme ameumiza hisia zangu sana na sasa nimekasirika. Nimekasirika sana na nimekasirika, yani nimekasirika sana. Mimi ndio hufanya kazi zote kila wakati. Nyenye nyenye. Nikawa na fikira kama hizo, lakini navaa ile sura yangu ya kanisa na nasema kila mtu Bwana asifiwe, leo ni siku njema sana. Asante Yesu. Haleluya. Basi unajua nini? Naweza kuhubiri ujumbe wangu, lakini hautakuwa na upako wenye nguvu, na ujumbe huo hautapenya ndani ya mioyo yenu na hautaweza kutekeleza kile inachopaswa kutekeleza ndani yenu. Unaona, toka hapo mwanzoni najua kwamba nina kitu kimoja tu na ni Mungu, na asipojidhihirisha basi niko katika mashaka makubwa, kwa sababu siwezi kucheza ala yoyote ya muziki, siwezi kuimba. Unajua, ni hii tu, hii tu, hii tu, kuzungumza. Na nataka kuambia, wakati mwingine huwa inanitia hofu kidogo. Basi hilo ndilo agano langu la kibinafsi na Mungu, kwamba sitakuja madhabahuni kuhubiri neno lake nikiwa na hisia za hasira au uchungu au kutosamehe moyoni mwangu. Sitafanya hivyo. Basi Mungu alimwagiza Samsoni kwamba asikate nywele zake, ikawa kama agano kati yao. Lakini alimwambia Delila siri yake ilikuwa nini, na alipokuwa amelala alikata nywele zake. Na adui zake walikuja na wakamkamata na akapoteza nguvu zake kabisa. Huyu ni mtu ambaye hapo awali aliwaua watu 1,000 kwa taya ya punda akiwa peke yake. Alipasua simba mara mbili kwa mikono yake. Lakini sasa amepoteza nguvu zake kwa sababu aliacha kufanya kile ambacho Mungu alikuwa amemwambia afanye. Acheni niwaambie kitu, alimradi tunaenenda na Mungu na tunafanya kile anachotaka tufanye, au tunatubu kwa haraka tunapogundua kwamba tumekosea, tutakuwa na nguvu.
Na tutaweza kusimama na tuwe na ujasiri maishani na tutaweza kukabiliana na adui. Lakini huwezi kufanya kile ninachosema leo ikiwa utaishi maisha yasiyokuwa na utiifu, ambapo huzingatii kile ambacho Mungu anakuambia na unafikiri kwamba kwa sababu wewe huenda kanisani kila Jumapili, hiyo inafunika makosa yako yote. Kuna mtu ananisikiliza leo? Tunahitaji kuwa na imani katika nguvu ya Mungu. Unaweza kunufaika na nguvu ya Mungu, lakini unahitaji kuamini kwamba unaweza kuipata. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:12 inasema, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, tena mkononi mwako mnakuwatukuza na kuwawezesha wote. Unaweza kuomba na upokee nguvu ya Mungu. Kila mtu leo aseme, Mungu, nina hamu ya kupokea nguvu zako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu yako. Kama nilivyosema, nilisikia mahubiri mengi kuhusu nguvu ya Mungu, lakini sikusikia kuhusu nguvu yangu. Unaona, naamini kwamba kupitia Kristo una nguvu ya kupinga dhambi. Kamwe usijisemee, oh, jambo hili siliwezi. Naamini kwamba tuna nguvu ya kupinga majaribu na kumpinga shetani. Naamini kwamba kupitia Kristo tuna nguvu ya kushinda maisha yetu ya zamani. Jamani, naamini tuna nguvu dhidi ya kushindwa, masikitiko, fadhaa, kufa moyo, hofu, fikra mbaya, kutawaliwa na hisia zetu, kukataliwa, kutelekezwa, kudhulumiwa na vitu vingine vyote. Una nguvu. Na sasa tumefika jina la ajabu, Yehova Elohim. Hiyo inamaanisha nini? Bwana ni Mungu. Mungu ndiye mmoja. Bwana ni Mungu. Mungu ndiye mmoja. Kumbukumbu la Torati 6:4 na 5. Baada ya muda mfupi utaelewa kwa nini jina hilo lilikuwa na umuhimu mkubwa. Jina hilo lilikuwa na umuhimu mkubwa kwa Waisraeli. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, ndiye Bwana peke yake. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, ndiye Bwana peke yake. Katika sehemu kadhaa katika Biblia tunaona kauli hiyo kwamba Bwana wetu ni mmoja. Na nilianza kutafakari kuhusu jambo hilo miaka kadhaa iliyopita na sikulielewa hapo mwanzoni, lakini unaona, Waisraeli waliishi miongoni mwa mapagani waliokuwa na miungu wengi. Na nilianza kufanya utafiti kwenye mtandao na nikagundua kuna vitu vingi sana duniani ambavyo watu wanaviita miungu, vitu wanavyosujudia na kuviabudu. Na hata nilishindwa kuandika orodha ya aina tofauti ya miungu. Nilianza kuandika, lakini sikufika mbali sana. Unaweza kuanza na miungu ya Kiyunani kisha uendelee na dini mbalimbali za dunia. Kuna dini moja ambayo leo hii ina miungu milioni 330. Na kitu cha kusisimua ni kwamba nilikuwa nchini humo na tuliona timbo ambayo watu huchimba mawe na kutengeneza miungu hao. Sasa kitu kinawezaje kuwa Mungu ikiwa naweza kukitengeneza mimi mwenyewe? Jamani, naenda mahali na nachimba kipande cha jiwe, kisha natengeneza kijidude ambacho nitakiweka mahali fulani, kisha nitakisujudia na nifikirie kwamba kijidude hicho kitanisaidia. Acha niwaambie kitu, huwa nawasikitikia sana watu ambao wanaamini mambo hayo. Na natumai na naomba kwamba wengi wenu mnaotazama kipindi hiki leo pia mnawasikitikia. Nataka kuambia kitu, hupaswi kuabudu sanamu isiyokuwa na uhai wala hata haiwezi kusonga. Kuna Mungu ambaye yuko hai, ambaye anakupenda na anataka kuja na kuishi ndani yako na akupe uwezo wa kuishi maisha mazuri ajabu. Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja, ndiye Mungu peke yake, Mungu wa kweli, na unapaswa kumpenda kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, kwa sababu anastahili sifa zetu. Watu huabudu vitu mbalimbali ambavyo vimeumbwa na Mungu. Wanaabudu jua, wanaabudu mwezi, wanaabudu uumbaji kwa jumla. Jamani, ni kwa nini mtu asimwabudu tu Mungu?
Kitu kimoja ni kwamba watu wanataka kitu kinachoonekana. Wanataka kitu wanachoweza kugusa. Ni vigumu kuweka imani yako katika kitu usichoona, lakini nisikilizeni, tuna macho ya kiroho. Na nafikiri naweza kusimama hapa leo na niseme huwa tunamuona Mungu. Naamini kwamba mimi humuona Mungu. Sijaona sura yake, lakini namuona kila wakati mjukuu wangu mmoja akizaliwa. Nakwambia hivyo vidole vidogo na mikono na vidole vya miguu na tumbo nene kidogo. Acha tu. Acha tu. Mjukuu wetu wa mwisho ana miezi 2 sasa, na nakwambia ni mnene utafikiri ni mpira wa mafuta. Maridadi kweli. Na unajua tunaweza kumwona Mungu katika mamilioni ya vitu vingine duniani, lakini ni vile hatujajizoesha kuzingatia vitu hivyo, au huwa tunazingatia vitu visivyo sahihi. Na nawapa changamoto kwamba mkiondoka katika kongamano hili muweze kuchukua muda wa kumzingatia Mungu ambaye mnaweza kumuona kwa macho.